Siasa za maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga zimesheheni katika misa ya mazishi ya mwenda zake Peter Musyoka Mairu, ambaye ni babake kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Mazishi haya ambayo yaliwaleta pamoja viongozi mbalimbali mashuhuri yalizua hisia kisiasa kuhusiana na umoja na masuala ya urithi ifikapo uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Cheche za kisiasa kuhusiana na maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga zilichukua mkondo wa kipekee katika eneo la Tseikuru, kaunti ya Kitui. Haya yalijiri katika mazishi ya mwenda zake babake kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, Peter Mairu. Viongozi hao ambao walikongamana katika hafla hiyo wakipongeza hatua ya Uhuru na Odinga. Siasa za safari ya Canaan zikisheheni huku viongozi kutoka kwa kambi ya naibu Rais William Ruto na ile ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga wakionekana kurushiana cheche za maneno kwamba upande wao.
Bahari ya Shamu, tukaingia katika jangwa la Sinai, tukafika genge mto Jordan, tukakuta mamba huko. Na Uhuru akaniangalia akaniambia, na tujenge madaraja. Akasema ndio tujenge madaraja. Ndio tukaita Building Bridges Initiative. Na tukasema tunaenda sasa Canaan, wana NASA na wana Jubilee pamoja.
I want to say this without fear of contradiction. Kenya, we are about to make history. And that history can be made if we work together and know that Kenya is bigger than all of us. And that we can do at this time when two leaders have been able to sit together.
Siasa za urithi vile vile hazikusazwa, huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akidhihirisha kuvuka katika ulingo wa kisiasa wa Rais Uhuru Kenyatta kuanzia sasa hadi uchaguzi wa mwaka 2022.
Tumeunganisha Wakenya na Wakenya ni binadamu hai na hakuna mamba katikati ya hii Wakenya milioni 45. Sasa nyinyi mandugu zetu wa mrengo ile ingine, kama tumeamua kusimama pamoja na tutembee na tuunganishe Kenya, msituregeshe huko chini kutueleza maneno ya mamba.
Hii ni dalili kubwa sana ya kuonyesha kwamba tukiungana pamoja Kenya inaweza kuendelea mbele zaidi. Na namuomba ndugu yangu Duale, don't be oversensitive, yeah? In politics, Jomo Kenyatta alisema, we will forgive but we'll never forget.
Kila Mkenya, hata ndugu za hawa majirani za hawa watu wa Tseikuru wa hapa chini wa Tharaka, pia wao watakuwa na Biblia katika lugha yao ya mama, ili sisi wote tuweze tukifika mbinguni tuweze kuongea lugha ya mama tukiwa pale.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi akitahadharisha Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na mzigo wa deni ambao unaendelea kuongezeka kila kukicha, kwa kuteta kuwa huenda ikalemaza nchi hatimaye.
Mzee Mairu alikuwa akifanya biashara akanunua basi, alafu basi ikaharibika, na wale creditors walikuwa wanamfuata, alienda ufichoni. Sisi kama Wakenya hatutaki kwenda ufichoni.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa upande wake akiwakashifu wawakilishi wa wodi kwa taswira ya vurugu na rabsha zinazoshuhudiwa kati yao pindi tu wanaponuia kuwang'atua maspika wa bunge za kaunti. Kulingana na Odinga ni aibu na kuwa inaingilia na hata kulemaza juhudi za ugatuzi.
Ni ishara mbaya sana, na ukiangalia ile kitu inaleta vurugu, si huduma kwa wananchi, ni mambo tu ya pesa, ati pesa ya kununua gari, pesa ya kujenga manyumba, Ati allowances nimetolewa kwa kamati hii, kamati hii, sijapewa ziara ya kwenda ng'ambo na kadhalika. Nchi zingine sasa wamechoka na madelegation kutoka Kenya.
Matamshi ya viongozi waliohudhuria mazishi hayo yalionekana kuunga mkono maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, huku wakikariri kwamba yatachangia pakubwa amani, utangamano na uchumi wa nchi, na ni jambo ambalo Wakenya wataketi kushuhudia matunda yake mazuri. Irene Mwangi, KUTV.
Na hatimaye mwanamke